Naam, naamini kwamba watu wengi walikuwa wameachwa midomo wazi wakifikiri kwamba Kiduchu anakwenda kufanyiwa kitendo cha kikatili kama hichi hapa na kaka bwana mdogo, lakini kikubwa ni kwamba ni bahati nzuri kwa Kiduchu hajaweza kufanyiwa hicho kitendo. Tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili azidi kuwa salama zaidi, kutokana na kwamba anaishi na mwanamke ambaye ni mnyama bila ya yeye kutambua hilo, lakini anatambua kwamba huyu mwanamke anaishi naye ni mnyama na tumeweza kufahamu, lakini kuna wengi bado hawajatambua nini hasa sababu ya kuweza kufanya hiki kitu, yani ni kwa nini mama huyu Lydia ameamua kurekodi video ya binti Kiduchu akiwa anafanyiwa kitendo cha kikatili na huyo bwana mdogo. Hii ni kwa sababu ya kwamba hapo alipo Kiduchu hajifahamu, yani aliweza kuwekewa yale madawa ili aweze kupata usingizi wa ghafla, na kitu ambacho anakihitaji Lydia ni kuweza kumfanya huyu binti afunge mdomo wake, yani siku moja asije akaropoka kwa Pasali kwamba mke wake anamchiti ama anatoka na mwanaume mwingine. Sasa kitendo hiki alichokifanya Lydia ni kitendo ambacho kwa kweli ni cha udhalilishaji, japokuwa kwa namna moja ama nyingine kitakwenda kulinda mahusiano yake yeye pamoja na Martin. Kwa nini walifanya hivi? Walifanya hivyo ili waweze kumtishia Kiduchu asiweze kutoa siri zao kwa Pasali. Lakini sasa huyu Lydia hajui kwamba Martin ana mpango mwingine, kutokana na kwamba hiyo video ambayo ameirekodi Martin ataweza kuitumia ili aweze kumtishia binti Kiduchu ya kwamba ataisambaza mtandaoni. Kwa kufanya hivi itakuwa ni rahisi Kiduchu kuweza kutembea na Martin. Yani kiufupi ni kwamba Martin amezitaka hizo video ili aweze kumtishia, yani kumblackmail Kiduchu na kuhitaji penzi ama kuweza kufanya mapenzi pamoja na Kiduchu. Unafikiri Kiduchu ataweza kuchomoka kwenye mtego wa Martin? Japokuwa Lydia hafahamu kabisa kwamba huu ndio mpango wa Martin. Yeye anafahamu kwamba Martin amezitaka hizo video ili waweze kumtishia Kiduchu asiweze kutoa siri kwa Pasali. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films na usisahau kusubscribe kabisa. Sasa tuje huku kwa Kipala. E bwana, watu wengi na ninaamini miongoni mwa hao watu na mimi nimo, tulitamani kuona Kipala anashuhudia yale maneno ambayo anaambiwa na watu wanaomzunguka kuhusiana na kwamba wake zake wanamchiti. Sasa Kipala ameonyesha hapa msimamo, lakini imagine hivi ungekuwa ni Kipala unaishi kwenye mwili wa Kipala, yani kiufupi wewe ungekuwa ni Kipala halafu unaambiwa maneno haya na watu zaidi ya wawili, ungelichukuliaje hili swala? Ungeweka utani kama anaoweka Kipala? Yani haiwezekani watu wawili ama watu wanne, zaidi ya watu wanne wanakuja wanakupa taarifa hizo hizo, wewe unazichukulia mzaa. Sasa hiki ni kitu pia ambacho Kipala amejiuliza leo. Tunafahamu Kipala ni anawaamini wake zake sana, lakini today Kipala ameweza kuonesha dalili za kutaka kujua ukweli zaidi kutokana na kwamba haya yanayozungumziwa huenda yakawa ni ya kweli. Sasa hiki ndio kitu ambacho nimeamua kumpongeza sana Kipala kutokana na kwamba amechukua maamuzi ya kiume. Yani kiufupi ni kwamba amefunguka akili kutokana na kwamba haiwezekani wamwambie watu watano, zaidi ya watu wawili wanamwambia taarifa hizo hizo halafu ziwe taarifa za umbea. Sasa hiki ni kitu ambacho Kipala ameshtuka, na kama tulivyoweza kuona kwenye sinia hapa ama kwenye sehemu hii hapa, Kipala alikuwa amegoma kabisa na alikuwa ameendelea kuamini wake zake, lakini akamuita mshikaji akamwambia kwamba wameenda wapi. Basi mshikaji alimuelekeza mahala penyewe ndo hapo hivi. Sasa angalia Kipala namna ambavyo atakuwa kuumia. Ndugu wapenzi watazamaji, unajua ni kwa nini ninasema hivyo? Yaani usichokijua ni kwamba Kipala anawapenda wake zake vibaya mno, hasa huyu mke wake Chimami. Yaani Chimami anapendwa na Kipala kuliko Aisha Chogo. Sasa hiki ni kitu ambacho mnatakiwa mkifahamu, ndugu wapenzi watazamaji. Moja kwa moja Kipala tumeweza kuona amemfumania Chimami akitoka na Chadi kwenye hilo geto lake. Sasa unafikiri ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea katika next episode? Sasa mimi nitakujuza kile ambacho kitakwenda kutokea ni kwamba Kipala hatafanya chochote, yani hatamfanya chochote yule mwanamke, pamoja na kwamba anafahamu amemchiti, yani hakuna kitu atakachomfanya. Hii ni kutokana na kwamba anampenda vibaya mno Chimami. Sasa tuachane na huko kwa Kipala, tuje kwa Martin. Sasa the way ambavyo Martin amechokoza ugomvi kwa watu hawa wawili wapendanao ambao wana act kama kaka na dada. Sasa tazama the way ambavyo Martin kwa upande mwingine anakwenda kujitengenezea mahusiano mazuri yeye pamoja na huyu mwanamke mwenye ujauzito wa huyu dogo anayedai kwamba ni kaka yake. Hii inatokana na kwamba tumeweza kuona mazungumzo yao ni kwamba Martin anamtaka Dully aweze kuleta mwanaume humu ndani. Sasa kama una macho ya kutazama mbali, uliweza kuona the way ambavyo Dully alikuwa akiongea kwa msisitizo na kudhihirisha kabisa kwamba ana demu mwingine, na hiki kitendo pia kimeweza kumuumiza sana huyu dogo hapo, huyo binti. Yani kiufupi ni kwamba ameumia kusikiliza hayo maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Dully ya kwamba ana mpenzi mwingine na muda si mrefu atakuja kumtambulisha. Sasa hiki kitu pia kinakwenda kutengeneza ugomvi kati yao. Sasa unajua ni kwa nini Dully amefanya hivyo? Ni kutokana na kwamba Dully anaumia sana the way anavyomuona Mr. Martin anampetipeti binti. Yani sasa kisasi chake anakifanya hiki ni kumuelekezea nani? Huyo demu wake huyo anayejifanya ni dada yake. Sasa kama tulivyoweza kuona the way ambavyo huyu binti alimtazama bwana Dully, inaonyesha kabisa ameweza kuumia kwa upande mmoja ama upande mwingine. Sasa hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kuna ugomvi mzito ambao unakwenda kutokea muda si mrefu. Lakini jamani, tujaribu kulizungumzia hili swala. Hivi unafikiri kitendo ambacho Mr. Martin anafanyiwa ni kinamhusu kabisa ama kinamstahiki, kutokana na kwamba analea mwanamke ama analea mimba ambayo haimhusu, sio ya kwake? Lakini mimi ninasema kwamba hiki kitu bwana kinamfaa sana na yanamhusu kabisa, kutokana na kwamba yeye anajifanya hajui kutake care familia yake, anamwacha mke wake huko anahangaika na wanaume wengine, I mean wafanyakazi wake ndio wanaomlea yeye, anakuja kulea mimba za watu ambao hawana hata chembe ya upendo kwake. Lakini pia kitu kingine ambacho kimefurahisha sana na ni kitu ambacho kimewafanya mashabiki wengi waweze kuenjoy, na sio watu wengine, ni wale wale Wasukuma wawili ambao wanapenda kuwafurahisha mashabiki, I mean Dizonga pamoja na mwenzake wanamuita nani huyu, anamuita manini, Manyakenda ya. Sasa kitu ambacho nimeweza kukifurahia sana kwenye tamthilia hii hapa ni kwa kweli hawa vijana Wasukuma wanazidi kuonyesha ushirikiano, lakini kuna kitu ambacho mmoja amekosea sana, yani Dizonga amekosewa na rafiki yake Manyakenda kutokana na kwamba Manyakenda ameonyesha hali ya kumtamani demu wake na Dizonga, na hiki kitendo pia kimeweza kumkera Dizonga. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeweza kumuumiza sana Manyakenda ni kwamba ni kwa nini rafiki yake hataki waweze kushare, wakati wanasema kwamba kizuri kula na mwenzio ama kizuri kula na nduguyo. Sasa hiki ni kitu pia ambacho nimekiona kimeweza kutufurahisha sana wengi na kinanifunza kitu kimoja, yani ukiwa na kitu kizuri share na mwenzako basi. Au mnasemaje ndugu wapenzi washabiki mnaoifuatilia tamthilia hii hapa ya ndoa? Kama una kademu kazuri, una rafiki yako, mpasie basi, usiwe mchoyo mchoyo bwana. Sasa mimi siwezi kufanya hicho kitendo, siwezi nikawa na demu nikampasia rafiki yangu, uongo. Yani bora niwe Dizonga tu. Yani kitu ambacho Dizonga amekifanya naona ni kizuri zaidi, kutokana na kwamba tunafahamu Wasukuma hawana tabia za uchoyo kabisa. Sasa wangekuwa wengine hapa moja kwa moja wanashare demu. Sasa hiki kitu ambacho amekionyesha Dizonga ni kumlindia heshima mwanamke wake, kutokana na kwamba amemheshimisha sana. Sasa tuachane na huko kwa kina Dizonga na kina Manyakenda, tuje huku tulizungumzie swala lile lile. E bwana, katika concept hii hapa ama sini hii hapa, I mean sehemu hii hapa, kwa kweli imeweza kunisikitisha kidogo na ninaamini imewagusa wengi. Yani ni kwa nini bibie Lydia amekataza huyu bwana mdogo asimfanyie hicho kitendo? Hii inaonyesha kabisa kwamba pamoja na kwamba Lydia ana roho mbaya, lakini anajali utu. Ni kwa nini ninasema anajali utu? Angetaka abakwe binti angebakwa, lakini aliweza kumkataza yule bwana mdogo, japokuwa alikuwa amemkabidhi kazi, alimkataza kabisa asimfanyie kile kitendo cha kumbaka. Hii inaonyesha kabisa kwamba Lydia yuko na moyo mzuri kwa wakati mwingine. Yani kuna muda Mungu anamuingia, lakini muda mwingine ndio hivyo tena, mapepo yanajaa kwenye kichwa chake. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films na usisahau kusubscribe. Sasa asichokijua Lydia, kama nilivyoweza kukujuza, ni kwamba huyu jamaa Mr. Martin amezitaka zile video sio kwa ajili ya kumtishia binti asitoe siri kwa nani, kwa Mr. Pasali. Ni kwamba anataka amtishie Kiduchu kuhusiana na swala la kutaka penzi. Yani kiufupi amefanya hivyo kutokana na kwamba anamhitaji bibie Kiduchu. Sasa bila kufanya hivyo Kiduchu hawezi kumkubalia, lakini ninafikiri kwamba hii hapa hizi video ambazo amerekodi moja kwa moja itakuwa ni rahisi kumpata sana Kiduchu. Kwa hiyo cha kufanya hapa, ndugu wapenzi watazamaji, ni kumwombea Kiduchu hapa. Yani kiufupi ni kwamba anakwenda kudonyolewa muda si mrefu na Martin kutokana na kwamba ushahidi wa video upo. Sasa nini ni kitu gani atafanya Kiduchu? Atachomokea wapi? Nikwambie hii hapa ni Amaa.